Wasahihu annahu la farqa baina arabiyin wala ajamiyin illa bittaqwa. Kauli sahihi ni kwamba hakuna farqa baina ya Mwarabu na asiyekuwa Mwarabu isipokuwa kwa taqwa. Yaqulu taala inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu wenu kwa Allah ni yule mchaji sana wa Allah. Kwa hiyo watu wasiangalie rangi, wasiangalie Uarabu na usiokuwa Uarabu, watu waangalie takwa. Wayaqulu saa sallam kullukum banu adam, nyote nyinyi ni wanadamu. Wa Adamu khuliqa min turab, Adam ameumbwa kwa mchanga. La yantahiyanna aqwamun yaftakhiruna biabaihim au la yakununna ahwana ala Allahi min aljulan. Asema na wakome, na hapa na wakome watu wanaojifakharisha kwa baba zao, au watakuwa ni watu duni kwa Allah kuliko aljulan, yani sampuli ya wadudu hawa. Kwa hiyo mtu atakuwa duni zaidi kuliko hata mdudu. Wal aula an yanzura ila ma fihi idamatu nikah wa husulu ulfa wa adamu taali watanafur. Na aula ni kuangalia lile jambo ambalo ndani yake kuna kudumisha ndoa na kupatikana ulfa, kuzoeana baina ya mume na mke, wa adamu taali watanafur, na kutojitukuza mmoja wao kwa mwingine, watanafur, na kuchukiana. Kwa hiyo katika Uislamu hakuna Uarabu, hakuna unini, inayoangaliwa ni takwa na dini. Hakuna Uarabu wala Usomali wala Udigo wala kabila nyingine, watu wanaangalia takwa na dini. Hakuna kwamba binti yangu mimi nitamwozesha Mwarabu tu, binti yangu namwozesha Mdigo tu, sitaki mtu mwingine. Hiyo hakuna katika dini. Inna akramakum inda Allahi atqakum, mtukufu wenu kwa Allah ni yule mchaji sana wa Allah. Kwa hiyo watu waangalie mafundisho, wasiangalie mambo ya taasub qabali, taasub qaumi. Uislamu hauna jambo hilo la taasub. Mambo ya taasub ni mambo ya kijahilia. Uislamu hauna jambo kama hilo. Wallahu a'lam.